Katika pilkapilka za kuhakikisha kuwa shughuli za masomo zimerejea tangu ujio wa virusi vya korona nchini, Wizara ya Elimu sasa inasema walimu wanatakiwa kuripoti shuleni kufikia tarehe 28 mwezi Septemba.
We have deliberated on this as a committee, and we are therefore now asking our teachers to report back to schools on Monday, the 28th of September, to prepare for the eventual opening of schools.
Wizara hiyo ikisema juhudi hizi zinanuia kuhakikisha walimu wanasaidia katika kufanikisha jitihada za kurejesha ratiba ya elimu.
We wish to assure the country that our teachers are totally prepared and ready to support our children to recover the lost time and save the academic year that was at risk of being lost.
Waziri Magoha amesisitiza kuwa hatua hii haimaanishi kuwa milango ya shule itafunguliwa, kwani bado shule zitasalia kufungwa hadi pale washikadau wataelewana kuhusiana na mipangilio mwafaka ya ufunguzi.
We have been to the schools that have issues. The point that you must take home is that all children who belong to those schools have been placed in other schools as we wait to deal with those schools.
Endapo mipangilio yote itakuwa sawa, basi huenda ufunguzi wa shule ukaanza na muhula wa pili ambao unatarajiwa kung'oa nanga tarehe 19 mwezi Oktoba mwaka huu. Kisha wanafunzi wataelekea likizo ya wiki mbili na kurejelea masomo yao hapo Disemba tarehe 13 mwaka huu. Muhula wa tatu nao utaanza Januari tarehe 5 mwaka wa 2021 na kutamatika Aprili mwaka wa 2021. Wanafunzi wa darasa la 8 na wale wa kidato cha 4 wakifanya mitihani yao mwezi wa Aprili kabla ya kusubiri matokeo ya mitihani hiyo hapo mwezi Mei. Mwezi Juni mwaka wa 2021 ndio itakuwa wakati ambapo muhula wa kwanza utaanza rasmi kabla ya kumalizika Agosti mwaka wa 2021. Muhula wa pili nao utaanza Oktoba hadi Novemba mwaka wa 2021 kabla ya kuelekea likizo ya Disemba. Hali hii ikitarajiwa kuendelea vivyo hivyo. Hata hivyo, ufunguzi wa shule unawadia wakati ambapo Wakenya wanakumbwa na hali mgumu kimaisha kufuatia changamoto zilizotokana na athari ya virusi vya korona. Wengi wakiwa wamepoteza ajira, wazazi wakilalama kuhusu ukosefu wa karo.
Day schools are also free, in case you don't know. The boarding schools, the tuition part of the boarding school is also free. So the only fee that the parents pay is what the children consume in the house. Are we together here?
Martin Opio, K24.